Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari. Niko mbele zako tena kwa ajili ya tafakari ya leo, na tunaiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari Bwana Yesu, uliyetupa tafakari hii kutoka katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 18. Biblia inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakufanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu, kwa hekima yake Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Tunaona kabisa kwamba haya ni maneno ambayo yanatokana na Injili ya Paulo, ya kwamba kwa wale ambao wanaopotea Injili ni upuuzi. Na kwa sababu ni upuuzi, inafika mahali kwamba akili za watu hawa zinaikataa, huwa haziwezi kupokea. Na haziwezi kupokea kwa sababu akili zao ama watu wanafikiri wana hekima, lakini hakuna hekima ndani yao. Hakuna, hakuna. Na Mungu amehesabu watu wa namna hii kama wamebeba upumbavu ndani yao. Kwa maana mstari wa 21 anasema, kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake. Yaani kumjua Mungu, mtu anaweza, kila mtu anasema anamjua Mungu, lakini issue inakuja, namjua Mungu kwa hekima ya nani? Namjua Mungu kwa hekima ipi? Natakiwa nimjue Mungu kwa hekima ya Mungu ili niweze kumpenda na kuokolewa. Sasa kushindwa kumjua Mungu kwa hekima yake ndiko kunakosababisha hata mtu anaposema amempokea Yesu bado anakuwa anashindwa kujua, anashindwa kumpata Mungu, kwa maana anabaki bado yuko nje anazunguka. Yaani unakuta mtu bado anazunguka tu nje kama vile hajafika kwenye kituo halisi. Kuna hekima isiyo ya Mungu ndani ya kumjua kwake Mungu mtu huyo. Na kwa sababu hiyo hivi vitu vinamfanya huyu mtu anakuwa ndani yake kuna kosa utoshelevu. Kwa sababu kama Yesu alisema kwamba nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa ni kweli ipi ambaye mtu huyu aliijua hata haijamweka huru? Kwa maana kuna shida mahali. Ndio hilo ambalo tunalolizungumzia. Mungu anatenda mambo makubwa na ya ajabu. Na Mungu yu hai, God is real. Mungu yuko hai na ni kwa wale tu ambao wanapotea ndio kwake wao ni upuuzi. Lakini neema ya Mungu iweze kututosha. Leo niseme hivi, tafakari yetu inatutaka tumjue Mungu kwa hekima yake, kwamba Roho Mtakatifu ndiyo hekima yake, kwamba nimjue Mungu kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu, si kwa jinsi ninavyofikiria ama ninavyowaza. Roho Mtakatifu ndio mwenye uwezo wa kumfunua Mungu kwangu mimi, na kwa jinsi hiyo anafanya na anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa uweza wake yeye hututendea yale yaliyo makuu, na kwa utukufu wake yeye Bwana hututendea. Na kwa jinsi hiyo mimi basi nitakapokuwa nimeijua hekima yake, nimemjua kwa hekima yake, ndiposa ufungua njia na mlango. Kuna kitu ambacho nimejifunza ya kwamba Mungu anataka kufanya, anataka kutenda, na hata tunapomuomba anakuwa yuko willing na anakuwa yuko tayari kufanya. Lakini sasa kunatokea ule mpishano wa mimi namjuaje yeye? Ninamjua yeye kama nani? Kwa mfano, ninapoijua benki kama si benki, ninapoijua benki kwa mtazamo mwingine, ama ninapofikiria benki ni shambani, nitaenda benki na jembe kutaka kwenda kulima benki. Kumbe benki huendi na jembe, Unaenda na checkbook na pesa. Unapeleka pesa kuweka, ama unaenda kudraw, ama unaenda na kadi. Na nikijua shamba, nikaitambua shamba kama benki, nitabeba pesa niende nazo shambani. Lakini ukweli ni kwamba shambani hakuhitajiki pesa. Sasa shida ndiyo hiyo tulio nayo. Shetani ametupiga upofu, shetani ameondoa ufahamu wa watu wengi kwa namna ya kumjua Mungu. Ndio huu mstari wa 21 unatusaidia hapa, kwa maana katika hekima ya Mungu, dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, ni shida, ni shida, ni shida. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuweze kumjua yeye anayehubiriwa kwa kweli yake, sio anayehubiriwa kwa hekima ya kibinadamu. Yuko Yesu anayehubiriwa kwa hekima ya kibinadamu, na wewe ukimjua Yesu huyo utakuwa hujamjua kwa hekima ya kimungu. Na kama hutamjua kwa hekima ya kimungu, dhambi kukuacha itakuwa ni ngumu, kwa sababu nguvu yake ya ondoleo la dhambi haitafanya kazi kwako, kwa sababu wewe ulimjua kwa hekima ya kibinadamu, kwa maneno mazuri ambayo yaliyoenda kumotivate moyo wako, ukaona kwamba Yesu anafaa, lakini kiuhalisia bado haujafunguka kwa ajili yake. Na hii ndiyo shida ambayo tunaipata. Lakini wacha tafakari hii tunayojifunza leo itupe kufahamu kwamba kuna hekima ya kibinadamu na kuna hekima ya kimungu. Na asilimia kubwa ya watu tunaoishi na hata tunaosema habari za Mungu tunatumia hekima ya kibinadamu, na ndipo tunashindwa kuwapa watu Kristo Yesu aliyekufa msalabani. Kwamba tunapompa mtu Yesu Kristo aliyekufa msalabani ni pale tutakapoihubiri Injili ambayo imekaa katika hekima yake, ili mtu yule imfanye mtu yule amjue Kristo Yesu kwa hekima yake Kristo Yesu, kwa sababu neno lililokwenda kwake limebeba hekima ya Kristo. Neno ambalo halijabeba hekima ya Kristo haliwezi kuzaa hekima ya Kristo ndani ya mtu. Na ndio maana tunakuwa na watu leo ambao tumeokoka, lakini maswali yapo juu ya maisha yetu, maswali yapo jinsi ya tunavyoishi. Mitazamo inakuwa ni mibaya, mitazamo ya kumwelewa Mungu. Tunahalalisha vitu ambavyo sivyo. Yaani kwa sababu hekima ya Mungu haiko ndani yetu. Hekima iliyoko ni ya kibinadamu, na hekima ya kibinadamu unafahamu msingi wake ni shetani. Kwa sababu msingi wa shetani ndio ulianzia pale kwenye hekima ya kibinadamu pale bustani ya Eden. Mahali ambapo alienda akasema na Hawa na mtazamo wake Hawa ukaona kwamba mti huu wafaa, ni mzuri na unafaa. Kwa hiyo kwa hekima yake ya kibinadamu, katika mbegu aliyoingiziwa na shetani ikazaliwa dhambi. Na ndivyo ambavyo inavyokuwa. Ndio maana nguvu ya dhambi inakuwa ngumu kuachana na mtu. Lakini leo tutambue ya kwamba katika tafakari hii ya leo, natakiwa nimjue Mungu kwa hekima yake. Aliachilia hekima yake ili tuweze kumjua yeye katika hekima yake. Stories zinazozunguka kwa mfano wa injili kuhubiriwa sio injili. Kuna watu mnasikia vitu ambavyo ili mradi mmesikia Yesu ametajwa, kwa hiyo tunafikiria ya kwamba ni sahihi. Lakini itafute hekima ya Mungu, mtafute Mungu ndani ya hicho kinachosema. Itafute hekima ya Mungu ndani ya hicho kinachosema ili uweze kujua. Na kuitaka hekima ya Mungu uitafute kwenye kanuni zake. Injili yote inayohubiriwa ambaye haikai katika kanuni za Mungu ni injili mfu isiyobeba kanuni zake Mungu. Na kama haibebi kanuni zake Mungu, kuna shida katika nguvu iokoayo. Kuna shida katika nguvu iponyayo. Kuna shida katika nguvu ya ukombozi inayotenda kazi katika hilo. Kwa sababu nitakombolewa lakini sikomboleki. Nitaokoka lakini siokoleki. Sasa iko shida ambayo Bwana atupe neema ya kuweza kutambua, tuweze kukaa kuitafuta hekima yake na tukae ndani yake. Na kuitafuta hekima yake si kwa njia nyingine ila kwa kutengeneza urafiki na neno lake. Na kutengeneza urafiki na neno lake ni kuwa karibu na neno. Unakuwaje karibu na neno? Kwa njia ya kulisoma neno na kwa njia ya kusikiliza mafundisho. Hiyo itakusaidia na itatusaidia sisi kuweza kukaa mbele zake na kuweza kumjua Mungu kwa hekima yake.
hata tuweze kuyatimiza mapenzi yake. Maana hekima yake sasa itakuwa ndani yetu ikituelekeza na kutusaidia na kutuongoza, kutujulisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu jinsi ya kuweza kuyaishi maisha matakatifu kwa ajili ya Bwana. Hekima, tafakari yetu ya leo inatutaka kukaa katika hekima yake Mungu. Katika mstari wa 21 wa 22 anasema, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Sasa unaona mambo haya kwamba hapa kuna Wayunani, kuna Wayahudi. Hawa kwao wanatafuta ishara, hawa kwao wanatafuta hekima. Kuna watu ambao wanatafuta hekima ya Mungu na kuna watu ambao wanatafuta ishara, lakini wote hawa wako ndani ya Kristo. Na kwa sababu hiyo kuna kitu kiko katikati ya hicho anachokitafuta huyu na anachokitafuta huyu. Na ni kipi? Ndicho hicho Paulo anachosema, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Tunamhubiri nani? Kristo aliyesulubiwa. Huyo ndio amekaa hapo katikati, ambaye ndio natakiwa nimpate yeye. Nikimpata yeye nitaipata ile hekima ya Mungu ambayo itaniwezesha mimi kuweza kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na hapo anaposema mstari wa 24 kwamba bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya mwanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya mwanadamu. Kile ambacho kinachoonekana kwamba sicho, ndio maana kinaonekana ni upuuzi, ndio kimebeba nguvu. Ndio maana akasema mwendee jiwe lililokataliwa, lililodharauliwa na kukataliwa na waashi, lakini hilo jiwe lililokataliwa ndio limekuwa jiwe kuu la pembeni. Sasa neema ya Mungu itutoshe katika kuijua hekima hii ya Mungu ambayo imeonekana kuwa mbaya, imeonekana kuwa ya kizamani, imeonekana kwamba Mungu amepitwa na wakati, lakini hajapitwa na wakati. Kumbuka Kristo Yesu aliacha enzi na mamlaka, akaja msalabani, akashuka duniani, akapanda msalabani kwa ajili ya kufa kwa ajili yetu. You need to think deep concerning this issue. Kwa nini Mungu aliacha enzi na mamlaka akaja akafa kwa ajili yangu? Why am I so special to him? Ndiposa sasa niipate hekima ya Mungu ya kujitambua mimi ni nani, hata niweze kukaa katika misingi yake. Lakini katika kutafuta ishara hauwezi kujitambua na hauwezi kukaa katika hekima yake. Utakuwa unakimbizana na uponyaji wa mwili, kimbizana na kazi, kimbizana na pasipoti, kimbizana na hiki, kimbizana na hiki, kimbizana nataka kuolewa na huyu. Eti kuna wasichana wengine mpaka wanaenda kwa kumwomba mtumishi wa Mungu, mimi nimempenda kijana huyu, naomba uniombee ili niweze kuolewa naye. Na Bwana atusamee, na Bwana aturehemu. Hakuna mahali atanifikisha hayo, kwa maana yako nje ya msalaba. Lakini tunataka tukae ndani, katikati ya msalaba, katikati ya ishara na katikati ya hekima ya kibinadamu, ndipo palipo na msalaba wa Yesu. Kwa maana hiyo, na tukae hapo basi, ili Bwana aweze kutupa hekima yake. Maana hapo ndipo palipojaa hekima, mahali palipodharauliwa ndio limekuwa jiwe kuu la pembeni. Ni katika msalaba huo ulio katikati, anayeutazama anaponya. Na ndivyo ilivyotokea hata Israeli walipolalamika, wakaletewa nyoka wakawang'ata, lakini walipokubali na kutazama yule nyoka wa shaba juu pale msalabani aliyetundikwa, walipona. Hekima ya Mungu inatutaka tuutazame msalaba wa Kristo Yesu. Hayo mengine tunayohangaika nayo yatapita hapa. Kila kitu tunachokitafuta kinachohusu mwili kina ukomo wake, lakini tunapotafuta Kristo Yesu kuna umilele ndani yake. Baada ya maisha haya, baada ya yote, nitaingia kwenye umilele. Neema ya Mungu itoshe katika tafakari yetu ya leo, na basi tuweze kujua nini yatupasao kufanya.
Toka huku na huku liko kimbizana. Tafuta mpate Kristo. Hekima inakaa ndani ya Kristo. Hao wanakimbizana wanatafuta hekima. Hakuna mahali utaipata hekima. Ukijitiisha ndani yake, yeye atakufunulia. Kina Danieli waliweza kujibu maswali magumu, ndoto ambazo zilikuwa zimeshatoa na hukumu tayari, atakayeshindwa ananyongwa. Sasa wewe mambo wote wewe uje ukaniue mimi eti nimeshindwa kutafsiri. Lakini wale wote waliokuwa na hekima isiyo ya Mungu, kwa sababu hawakuwa na Mungu, ambaye waliaminika na uchawi wao, hawakuweza kutafsiri. Lakini Danieli aliyemjua Mungu akakaa na Mungu, Mungu alimpa ufunuo na Mungu alimpa kila kitu, na ndiye akuuawa akashinda. So na sisi tufahamu hilo, linatufundisha pia katika hekima ya leo, katika tafakari ya leo, ya kwamba hekima ya Mungu yakaa ndani yake, na ili niweze kumpata lazima nimjue katika hekima yake. Kwa hiyo mjue Mungu katika hekima yake. Mungu akubariki. Tuacha tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye uweza, umetufundisha jinsi ya kujua katika hekima yako, na sisi tunakaa tujifunze zaidi kwa ajili ya kuijua, kuipata hekima yako, ili tukujue katika hekima hiyo. Na kwa utukufu wako tutajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba neema yako Bwana iwe pamoja nasi na itutoshe. Ukaturehemu Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunajitisha chini ya uweza na mamlaka yako. Nuru yako ikatangazwe kwetu na uweza wako uwe pamoja nasi unapotuweka kukaa chini ya mbawa zako, ili ukatufiche katika hekima yako, ukisema nasi juu ya mafunuo yako na jinsi ya kutuweka katika nafasi zetu. Katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu mikononi mwako, na mahali ambapo tulienda vibaya tukakujua nje ya hekima yako, tunaomba Bwana utusamehe na ukatutakase kwa damu yako takatifu, ukaanze nasi tena kwa upya. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amina. Baba, ibariki siku yetu ya leo ambayo uliyoikusudia iwe kwetu, kama ulivyotupa neema ya kuiona, na yale uliyokusudia kwetu yakadhihirike kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu twajiweka wakfu na familia zetu, watoto wetu, ndugu zetu, kanisa, jamii inayotuzunguka na viongozi wetu wanaotuongoza, tunaweka wakfu mikononi mwako. Utukufu wako uwe pamoja nasi, ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen.